Na mtazamaji, katika makala tuliyokuonjesha awali ni kwamba jitihada za wapinzani wake za kumbwaga kwenye kivumbi cha uchaguzi mkuu wa mwaka uliopita 2017 zilionekana kugonga mwamba, kipindi ambacho aliibuka kidedea na kuwa mwakilishi wadi wa Letea, eneo bunge la Turkana Magharibi. Licha ya kuwa na ulemavu wa kutoweza kuona, Joseph Epu ana maono ya kubadili mustakabali wa wakazi wa eneo lake. Elvis Kosgei alifunga safari akakwenda hadi Turkana na akaandaa makala ambayo sasa unayatazama.
Wanasema mapenzi ni kama mgomba huota popote. Wawili hawa wanatembea taratibu kwa hisani ya mapigo ya mioyo yao. Wawili hawa wamekuwa wapenzi kwa zaidi ya miaka 10. Kwa Mheshimiwa Elim, mkewe ni nyonda mkali ya ini. Mwaka 1988 Elim alipoteza uwezo wake wa kuona akiwa darasa la 3 baada ya maradhi kumkumba. Ikizingatiwa kuwa anatokea jamii ya wafugaji, walimwona mtu baki kwenye jamii, hivyo akatelekezwa utotoni.
I was born as a normal person, full-sighted, with no any disabilities. But at the age of 8 years, I lost my eyesight as a result of measles. And at the time when I lost my eyesight, I was in Standard 2 in a school called Kakuma Mixed Primary School. After I lost my eyesight, I was compelled to stay home for a period of 3 years without accessing any education. Until 1990, when I came to Kakuma and I became one of the street boys in Kakuma town. I lived in a street of Kakuma, begging for a life, for a living from well-wishers.
Baadaye akajibidisha taratibu na kupata kifua cha elimu ambayo ameitumia kama ngao muhimu maishani.
I went to Turkana Integrated Primary School in Turkana South, and in the class of 72 pupils, I was the only boy. I learned in that school from Standard 1 up to Standard 3, and in that school I was being trained on how to write and read in Braille. Braille is a tactile method of reading by people with visual impairment.
Tukaendelea naye, nilikuwa nikimshughulikia. Mara nyingi amekuwa akienda ana campaign, anarudi, anaenda na campaign, na pia tumekuwa tukimpea moyo kwa changamoto ambayo amepata, but amekuwa akivumilia.
Elim ambaye ana shahada ya uzamifu aliwabwaga wapinzani wake kwenye uchaguzi wa mwaka uliopita na kumpa ridhaa ya kuwaongoza Wanaletea.
Baadhi ya hizo changamoto ilikuwa ni kutoka kwa wale wenzangu ambao walikuwa wanatafuta kura. Kuna itikadi kwamba mtu mlemavu hafai kupewa kura ama hafai kupewa uongozi katika jamii. Inaaminika kwamba kama wewe ni mtu mlemavu unafaa kuongozwa. Baadhi ya watu walikuwa na define, walikuwa wanatoa maana ya uongozi kuwa kiongozi ni yule mwenye anatangulia, sio yule mwenye anaongozwa kutoka nyuma. So katika hiyo wakati yote hizo nilikuwa ni baadhi ya changamoto ambazo nilikuwa nakumbana nazo. Na zingine pia tulikuwa kuna mambo kama ya vita, area kama ya Letea, supporters wangu walikuwa wanachapwa sana, mara wanapewa, wanaambiwa watachapwa, mara wanaambiwa utaibiwa kura, mara mambo mengi sana, lakini tulivumilia kwa mambo hayo yote.
Elim ambaye alikuwa mgombea huru anamiminiwa sifa tele na baadhi ya wakazi wa eneo hili wanaomuona mchapakazi.
Mheshimiwa Joseph Epu amekuwa kiongozi ambaye sisi wenyewe kama watu wa Letea tumeona kuna mwangaza, ni mtu wa mwangaza katika uongozi wake. Ndio maana sisi kama watu wa Letea tukaamua kumchagua ili akuje atuoneshe njia ya maendeleo na atuoneshe jinsi vile watu wengine ma ward zingine, makaunti zingine vile wanaendelea, kama vile kwa masomo, miradi ya maendeleo kama vile ujenzi ya mashule. Hiyo ndio maana sisi kama watu wa Letea ndio tukaamua kuungana pamoja ili kumchagua.
Yeye ako na bidii sana, yeye ako na bidii sana.
So bidii ndio ilifanya aweze ku.
Bidii kimaendeleo na pia kwa maisha ni mtu wa kupeana mawaidha kwamba ni hivi navaa iwe hivi, kama ni kusoma yeye mwenyewe anaweza kukudirect unasoma hivi, yani anakusaidia.
Yale niliahidi watu waletea bado sijamalizia. Ningependa kutoshelesha mahitaji ya watu waletea kwanza, nihakikishe wamepata maji ya kutosha, nihakikishe kama kuna mahali hospitali bado haijafikia, nihakikishe hospitali imefika. Hizi nazari zote zimefikishwa. Hadi wa leo nimeweza wale waletea ambao wamepata kazi ni watu 22.
Tayari ana miswada ya kuleta maendeleo katika eneo la uwakilishi wake. Tayari ana miswada minne muhimu ya vijana, kina mama na watu wasiojiweza. Ana matumaini sasa ya kubadili mustakabali ya wakazi wa Letea kwa jumla. Elvis Kosgei, KTN News, katika wadi ya Letea, kaunti ya Turkana.